Mtoto wangu amenitoka akiwa bado mdogo sana, kwa hiyo nilijisikia vibaya sana.
Je, wakati kipindi anaumwa mtoto huyu ulikuwa unawasiliana na mama yake labda katika kusaidia labda huduma zinazohitajika hospitalini?
Sio kusaidia mtoto, nilikuwa huduma zote zilikuwa zinatoka kwa babake mzazi, mimi hapa, na mtoto yule alikuwa anatibiwa na bima Jubilee Insurance ambayo inalipwa na kampuni yangu mimi, Integrated Communication. Kwa hakuna msaada wote nilikuwa napata kutoka nje. Tangia mwaka jana alivyolazwa Muhimbili anaumwa miguu, nilihangaika mimi peke yangu. Pesa ilitoka kampuni yangu ambayo ilifika takriban milioni 7 na kitu. Vile vile alivyoanza kuugua sasa hivi kila kitu, mpaka pale amelazwa kwa mara ya kwanza Aga Khan, insurance ndo alikuwa anashughulikia, na ushahidi upo uko pale Jubilee Insurance. Mimi ndo babake mzazi wa Patric, naitwa Peter Zakaria Kom na ni mume wa ndoa wa Rosie Alphonse Nungu. Hilo jina la Muna ni jina tu la kisanii. Mimi ni mume wake wa ndoa na tulifunga ndoa St. Peter mwaka 2010.
Okay, sawa. Lakini katika mitandao ya kijamii kumekuwa kunazuka maneno mengi sana, wengine wanasema kwa yule mtoto ni mtoto wa Casto Dickson, lakini leo hii wewe umehakikisha kuwa ni mtoto wako wewe mwenyewe wa kumzaa. Hili wewe unalichukuliaje? Mtoto wako wa kumzaa anapewa mtu mwingine, naye pia anasema kuwa na mimi pia huyu ni mtoto wangu.
Hapo ndio chanzo cha ugomvi baina yangu mimi na huyo mama, kwa sababu ni muda mrefu sana huyo kijana anaitwa Casto, sijui Casto anamposti huyu mtoto. Sawa, huyo mtoto sijui mama yake, lakini mimi mama yake wakati nimechumbia nikaoa, tukakaa baada ya mwaka tukapata mtoto na nikambatiza vizuri kabisa, anaitwa Patric. Mtoto yule amekuwa, baada ya muda nikaanza kuona sasa mtoto anapostiwa kwenye mitandao. Ndo ugomvi ulikuanzia hapo kwamba aniambie yule anayemposti mtoto ni nani, na aende kwenye vyombo vya habari akanushe. Hakuwahi kukanusha mpaka mtoto huyu anaingia kaburini.
Kwa nini wewe kama baba mzazi hukuamua kuongea mwenyewe badala ya kumsubiri Muna azungumze kwa kipindi hicho cha uhai wa mtoto?
No, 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 kwa sababu mimi sio mtu wa media, na kama mnajua watu wengi hawanijui mimi, wanamjua Casto kwa sababu ni mtu wa media, mtu wa Facebook, na mimi siko huko. Kwa hiyo mimi nilichomwambia sio mimi nikakanushe, mama mzazi aende aonekane kwenye vyombo vya habari anakanusha na kumuonya yule kijana kumposti yule mtoto. Kwa hiyo ugomvi wetu ulianzia pale kwamba sitaki hiki kitokee. Kwa hiyo alivyoona kwamba mimi sasa nakuwa na force sana ile kitu, aliamua kuondoka tu hapa hata bila kufukuzwa.
Labda tunaweza kuaminisha vipi Watanzania? Labda kuna cheti cha kuzaliwa cha marehemu Patric, tuone kweli hichi kimeandikwa Patric Peter, Watanzania waamini, maana imekuwa takriban miaka kadhaa sasa mtoto anaonekana na Casto Dickson, kwa sababu nilikuwa naongea na Kalala Junior, mmoja kati ya watu ambaye aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Muna. Alikanusha, alisema yeye kwa hajamuoa, alishina akasema kuwa yeye mwenyewe pia haelewi kama ni mtoto wa kwako au ni mtoto wa Casto. Labda kuna cheti chochote cha kuzaliwa cha mtoto.
Sasa hapo ndo naona mama asiyekuwa na nidhamu, mke wa ndoa unakuwa una baba mtoto leo unamwambia babako ni Johni, kesho babake ni Musa, kesho yani ni ukosefu. Issue sio cheti tu, kiko mpaka cheti cha kufunga ndoa, na siku mimi nambatiza mtoto wangu, picha ninazo hapa.
Unaweza ukatufahamisha ni mlikutana vipi wewe na Muna kabla ya kuwa na mahusiano ya kindoa?
Okay, mimi nilikuwa naishi na dada mmoja ambaye baadaye tulishindwana. Tulivyoshindwana akaondoka, nikakutana na Mama Patric Mbeya. Tulipokutana na Mama Patric Mbeya, urafiki wetu ukaanzia pale Mbeya. Na niliporudi Dar es Salaam, Muna alikuwa anaishi kwa Mainda. Mainda ndo alikuwa dada yake. Kwa hiyo hata mimi wakati tunaendelea na urafiki, Mainda ndo alikuwa anatuunganisha mimi na yeye. Kwa baada ya kufikia sasa muda, niliwaambia ndugu zangu kwamba nimepata huyu na huyu na huyu, na tukaondoka na ndugu zangu kwenda nyumbani kwao Makongo Juu kwenda kujitambulisha kwa wazazi wa Muna. Kwa hiyo tulijitambulisha, tukapokelewa, tukaelezwa progress zote, tukarudi mara ya pili na tukaenda kutoa mahari kwa Muna. Tukaendelea na progress zote mpaka tulipokuja kufunga ndoa na kujaliwa mtoto. Na mtoto huyu Patric alizaliwa pale Muhimbili, na ndugu zangu ndo walikuwa wanasaidia kila kitu kwenye Kumsaidia mama Patric wakati akiwa mzazi na nini, mpaka alipofikia sasa amestabilize, ndo tukaendelea na maisha mengine.
Nini chanzo cha kuachana kwako wewe na Muna?
Mimi sijui kwa sababu mimi yeye ndo ameachana na mimi, mimi sijamwambia kama nimemwacha. Kwa hiyo yeye unajua vitu ni vingi kwenye maisha ya ndani, kuna matatizo mengi na siwezi kuyaweka wazi hapa, lakini moja kati ya tatizo kubwa ni yeye kutoheshimu ndoa kama ndoa, kwa sababu mwanamke huwezi ukaondoka nyumbani asubuhi au ukaondoka nyumbani mchana, unarudi saa 7 usiku, mume wako amelala, ametoka kazini, alafu unasema ulikuwa kwenye kazi, sijui nilikuwa na shoot, sijui nilikuwa nafanya nini. Hayo sio maisha. Na wakati mimi naanza naye nilimwambia kazi yako hii sitaki kuiona.
Sawa.
Na nilimfungulia biashara, nilimfungulia duka la nguo pale Kinondoni, ilikokuwa ukumbi wa nani zamani. Na Muna alikuwa anaenda sana Ulaya kuchukua nguo, mimi ndo nilikuwa nampeleka. Na lile duka aliamua siku moja tu akalifunga from nowhere.
Sawa. Okay, Bwana Peter, labda una lipi la kumwambia Casto Dickson?
Sina cha kumwambia yeye, sasa hivi ana mchumba, sijui anataka kuoa. Mtoto wangu yule Mwenyezi Mungu amemchukua. Hayo anayofanya ya kitoto yatakuja kumrudi yeye kwenye familia yake. Na namsihi sana aache utoto na ujinga, kwa sababu angekuwa ni mwanaume mwenye akili asingekuwa anafanya anayofanya. Kwa hiyo mimi namwambia tu wote si ni wanaume, hapa ni kupita. Patric ameshamaliza muda wake, amekufa akiwa mdogo sana.
Tunaona hapa wewe umeweka msiba, lakini nasikia pia na kwa Muna huko pia kumewekwa msiba. Hili liko vipi? Hamuoni pia kama mnachanganya watu na pia mnamtesa marehemu huyu kiumbe cha Mungu malaika, bado mdogo mtoto?
Aliyeka msiba kule ni mama yake, kwa sababu mama yake baada ya kutoka hapa alienda kupangiwa nyumba huko nao mwanaume wake, sijui muimba injili, I don't know, simjui nani.
Kwa hiyo jamaa pia alikuwa ni mwanaume wake mwimba Injili.
Kwa hiyo anaimba injili sijui anaitwa, na ndio yuko naye Nairobi huko. Sasa yeye ametoa maamuzi bila kujua kwamba Patric ni mtoto wa nani. Patric anastahili heshima za baba yake na baba ndo mwenye maamuzi. Sasa yeye anachukua mandate na huyo jamaa aliye naye huko kuanza kusema kwamba msiba uko wapi? Uko Jogoo. Wakati msiba unatakiwa uwe hapa nyumbani kwangu ambako Patric hakuzaliwa hapa. Patric alizaliwa nikiwa Kinondoni. Hapa nimejenga, nimehamia naye na mama yake, na Patric aliishi hapa na majirani wote wanamfahamu Patric.
Na Peter, labda toka umemuoa Muna, na ni Castro ulianza kumsikia muda gani? Anza
Nafikiri Patric akiwa na miaka kama 5.
miaka 5.
Kwa sababu Patric alivyoanza kushine, kwanza alikuwa na ugomvi sana na mama yake kwamba sitaki mtoto wangu awe kwenye hizi media, sitaki. Alafu mtoto wangu nataka nimlee maadili ya Kikristo. Sasa unaweza ukaamka hapa Jumapili mtoto haendi kanisani, mtoto anaenda kunyoa kihuni. Mimi mpaka shuleni kwake nilimpeleka shule, nikaitwa. Mwalimu ananiuliza kwa nini mtoto ananyoa hivi? Nikimuuliza mama yake ni ugomvi, mtoto wa kisasa, mtoto nini? Sasa ugomvi wetu ulianzia vitu vingi, sitaki mtoto alelewe hivi. Pale sasa ndo nilikuanza baada ya miaka 5 hivi ya mtoto, ndo nilianza sasa, huyu bwana ameanza kumposti mtoto, mtoto ni wangu. Zikifanyika birthday zinafanyika kwa siri. Ha? Kama mnajua kuna chombo cha habari kimoja kiliripoti birthday ilifanyika Ramada Hotel. Ile birthday mimi nilikuwa kazini, nampigia uko wapi na mtoto, ananiambia hujui kama leo ni birthday ya mtoto, ninakuja. Akaniambia no, tunamalizia hii birthday. Pale Ramada Hotel alipigana huyo Casto na huyu kijana Twanga Pepeta. Ikatoka kwenye gazeti kwamba Casto sijui na Kalala Junior wampigania mtoto wa Muna. Nikaja na lile gazeti nikamwonyesha hii ni nini, unanitia aibu. Na kwenye hiyo birthday alikuwepo dada yake huyu nani Mainda. Nikamuuliza Mainda nini kimetokea? Akaniambia sielewi. Sasa unaona, kwa mwanaume wa kawaida, hebu vaa viatu vyangu, unajisikiaje wakati mama anakosa nidhamu kumtangaza tangaza mtoto, kila mtoto na babake? Ikifikia mzazi mwingine anaweza atakaua mtoto na mamake, lakini mimi nilikuwa naishi nao. Patric alikuwa ananipenda kuliko ni kitu chochote katika maisha yake.
Mara mwisho Patric ulimwona lini?
Mara ya mwisho Patric alinipigia simu ni kama siku 4 hivi kabla sijaambiwa anaumwa. Akaniambia, baba Peter uko wapi? Nataka nije Mwananyamala. Kuna mtoto wangu naishi naye hapa anaitwa Zaka.
Baba, nimemisi Zaka, nataka nije. Nikamwambia sawa, nitampigia mamako uje nyumbani. Sawa baba, sawa baba, nakuombea. Na usiku wa leo ukifika baba, kabla hujalala unipigie nikuombee. Yaani hivyo Patric alikuwa ananiambia baba nakuombea, baba nakuombea hivyo.
Kabla ya kuachana na Muna, baada ya kuachana na Muna, mtoto alikuwa anapata muda wa kuja kukaa hapa kwako labda mwezi au siku kadhaa hivi?
Okay, sawa.
No, alikuwa anakuja. Kwa mfano kuna kipindi nilipata ajali ya mguu, mtoto alikuja akakaa hapa wiki. Baada ya wiki yule mama akaondoka na akaondoka na mtoto.
Alikuja na mama yake, kwa hiyo wote walikaa ndani ya wiki.
Na baada ya mimi kupata ile ajali, baada ya ile wiki akaondoka na mtoto. Kwa hiyo hakuweza kurudi tena. Basi akija hapa anakaa siku mbili tatu anaondoka, siku mbili tatu anaondoka.
Hamkuwahi kufikiria kurudiana labda kwa sababu ya mtoto?
Mimi sina matatizo naye. Yeye ndo alitakiwa arudi, hajafukuzwa hapa nyumbani. Na ndio maana hata ndugu zake sometime wakija hapa mimi siwafukuze. Hata kuna ndugu zake walikuwa wanamuuguza mtoto akiwa hapo Aga Khan, walikuwa hapa nyumbani, wameondoka jana. Kwa mimi yeye sijamfukuza, yeye alijifukuzisha, na alijifukuzisha kwa sababu ya mambo yake.
Baada ya Patric, ana ndugu zake wengine?
Yes, kuna ndugu yake mmoja ambaye ni kaka yake mkubwa, yuko form 1 sasa hivi, sio mtoto wa Muna, anaitwa Baraka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi una ndoa nyingine ama una mahusiano mengine?
Hapana, hapana, sina ndoa kwa sababu ndoa yangu mimi ni ya Kikristo na bado mimi na Muna ni mke wangu, kwa sababu mpaka nifate sheria, niende kanisani, ni divorce, ndo naweza kusema yeye sio mke wangu, lakini kisheria Muna bado ni mke wangu.
Kwa hiyo mbona hukuwahi kujitokeza kuzikataa hizi ndoa ambazo Muna alikuwa akifunga?
Nisingeweza mimi kujitokeza kwa sababu ni mtu mzima, alikuwa anaona anachokifanya labda kinamsaidia, lakini mimi nilikuwa navumilia, na ndio maana hata sikutaka kushirikisha ndugu zangu.